Majuzi hii sehemu inaitwa Kangodi, wĩtagwo Kangodi. Flat yoka thutha-inĩ kuja baadaye, na ni baada ya kuangalia labda pengine vile pamekaa, tukaona pamekaa flat na ni pazuri, ni pahali pazuri sana, na natumai pia wewe umeona tiguo. So we are happy to have you here, na kwa hivyo u karibu sana katika sehemu hii, kwa sababu inabidi tukukaribishe wewe, kwa sababu kuna wengine tangu walipokuja hapa wamemaliza hata miaka 10 wengine huko, lakini hawajaifika hapa. Lakini wale ambao huwa wanakujia basari huwa wanafika area hii, Mwathani agocwo. Kwa hivyo yeyote ambaye ameingia katika boma hili, hapa ndipo makao sasa, tunazaa mtoto mpya, na hili kanisa halizaliwi alafu sasa turudi nyuma. Hili kanisa tunatumai ni moja ambalo Yesu Kristo atakapolinyakua atalinyakua. Mwathani agocwo. Jesu agicoka nĩ agakora kanitha ũyũ. Tũtiraciara kanitha ta coke tũhingũre tũgũre kuburi tũũhinge. Tũrahingũra kanitha ũgũtũra tene na tene. Nĩ kanitha ũkarogotwo nĩ araika na Jesu agĩũka kũũgĩra akaũkora. So tunataka ndio maana tumefanya kwa utaratibu. Tulianza hii safari tangu mwezi wa 8. Tumekuwa tukiandaa kuweka mikakati hii yote, mipangilio, hata sheria tumekuwa tukitenga, kwa sababu tunataka vile tumezaa hili kanisa, vile tumelizaa liendelee kwa kanisa zile zingine, kwa sababu tumekaa sana, karibu miaka 7 tumekaa pale. Sasa tunataka sasa kuenea, na tumezaa mtoto wa kwanza, the first born, ambaye atakuwa ni kifungua mimba. Kwa hivyo tunaanzia hapa tukiendelea sasa hii safari. Mwathani agocwo. Na ndĩretĩkia maũndũ nĩ mega, kuna kibali enyewe ũrĩa andũ mahoyaga Ngai atũgĩe mbere, ithuĩ nĩ tũgĩtwo mbere na tũgetĩkĩrwo guoko. Nginya thitima ici no gwĩkĩrwo twĩkĩrĩirwo token, na nginya ona kũrĩhio tũtirĩ tũrarĩhio. Mwathani agocwo. Inyuĩ ũkai mũthome, nĩ tũgũikara thĩ tũrĩanie, no nĩ twĩrĩtwo nĩ gĩikaro gĩkĩ gĩothe nĩ 2,000. Ti hega? Ti hega hau? Tumeambiwa ni 2,000 hapa, na kwa hivyo ni makao ambayo ni mazuri, na mnaona hata tumejengewa, kuna security, tumewekewa wall, stima tumewekewa, sio kama vile tulianzia pale, kulikuwa kwa majani chini huku nini kwa miti. Hapa tumetengewa hata maji tumewekewa, choo tumechimbiwa, na hata unaona hata ofisi tukitaka iko hapa. Mwathani agocwo. So this area you have been given, na alituambia hakuna wasiwasi, kiti kitavunjika, mweke vizuri. Tuliambiwa hakuna wasiwasi, na tunawajua, tumesikia ripoti yenu. No ririkana Isiraeli ai makiuga na andũ arĩa mokĩte nĩ twanaigua ũhoro wao. So Ngai witũ nĩ atũgĩte mbere na nĩ atemete njĩra. Mwathani agocwo. Nĩ twĩrĩtwo tũrĩ andũ atheru athingu. Yesu akumio, ni watu ambao si wa kusumbua. Kwa hivyo tuna sifa nzuri katika mji huu, na hata wale ambao nilikutana nao kwa kijiji niwaambia mimi si mgeni pale, mimi ni wa hapa, na hii sehemu nimeijua sana, nimeikanyanga hata nikiwa kijana mdogo. Na sehemu tulikuwa tunatembelea huku chini tukiwa vijana wadogo wadogo kwenda kuangalia viboko. Viboko ni sio nguo. Ihe ndi twathiaga gucogotha nguo na haha ci magana tũtingĩra aciari ũguo nĩ hĩndĩ aramenya. Leo ndio anajua tukiwa watoto tulikuwa tunaenda huku kusumbua viboko. Si nyingi taki zilikuwa, kuna demu iko pande hii tulikuwa tunaenda kuzisumbua huko. Tukiona matarara tugiteng'eranagia namo. Nĩ hĩndĩ aramenya thaa ici. Twathindaga tukĩrũa na matarara, hizo nyoka kubwa kubwa hizo za karibu 15 feet huko. Tulikuwa tunasumbuana nazo huko chini. Na hivyo ndivyo maisha ilivyo, na hii sehemu tunaijua. Hata wakati nilikuwa katika umri wa makamu bado hii area najua nilikanyanga na reke ndĩmwĩre ũrĩa tugaga atĩ handũ hothe ũgakinyanga nĩ ũkegwatĩra. 1997 hii area haikuwa na watu. Haikuwa na watu. Kulikuwa na boma tu hapa moja ya mzee anaitwa sijui Dibo hapa chini. Na area ĩno nĩ twerirwo twĩkĩre maĩ. Hii maji ambayo iko hapa ndiamenya nĩ ithuĩ tũkanyuaga. Ni mimi nilikuja nikiweka beacon penye mifereji itapitia. 1997, 1998, 1999. Sikujua ni mimi nitatumia baada ya miaka karibu 30. So popote ambapo tutakanyanga Mungu atatupatia. Hallelujah. So hii sehemu tumeleta sasa, tulileta maji ambayo ni ya huku duniani, tunaleta maji ambayo ni ya uzima sasa.
Kwa hivyo nataka tufungue kwa maombi, alafu nikaribishe mwenye atatuongoza. Hatutachukua muda mrefu kwa sababu naona hata saa zimefika za mamkuli. Tukienda kwa dakika lisali moja hivi na nusu tutakuwa tumetamatisha mambo. Kwa hivyo utupatie na muda huu wote tutakaa hapa tushughulikie. Niyo ndirakena nyamu ĩgĩcomoka ndingĩgacomorwo ndingĩgekĩrwo, ndirakena mũno because ũguo mũndũ ũcio nĩarahanda igongona. Angĩkorire maũndũ mathondeketwo aikare thĩ ndangĩigua ruo wa igongo. Hĩndĩ ĩyo araigua, twamĩkagĩra hema. We have a story to tell. Bwana asifiwe. So na wakati naona those crisis nini wamechelewa, I'm happy because now hiyo inaingia ndani yako kabisa. Hujakuta ukiwa umetengenezewa mambo na vile watu walilala hapa tukiomba Friday, bado huo hiyo ni mzigo, na tena unasikia kweli ni gharama nalipia katika hii madhabahu. So umuthi niguo tureka maundu macio mothe kwa mathaa merĩ, ndigwĩciria nĩ megũkĩra 2 hours nigetha tutige nginya nyũmba ĩno twarĩha. Nĩtiguo huyu mtoto tunazaa tumwache hapa na pampers na towel na karai zote tulikuwa tumemalizia, ili tukienda tupate nguvu tena tunaweza fungua pahali pengine. Mwathani agocwo. Yo tiraugire haria twakinyithia magũrũ nĩ haitũ kuria twathiĩ na kũu tũkegwatĩra gĩthĩ ya kĩroho, onokorwo mũgũnda ũyũ tũtingĩgwatĩra. Jesu akumio. Ngai nĩegũtũhe na angĩotiria tũhe tondũ he indo Ngai, kuna mali ambayo imegawa yetu kutoka mbinguni ambayo iko sehemu hii. Kwa hivyo tuna ujasiri wa kujua ya kwamba yote Mungu ameipanga. Wacheni tufungue kwa maombi. Bwana wetu katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu Mungu wa majeshi umetupa nafasi nyingine, ewe Bwana, ya kuja kufungua kanisa mpya. Tunaomba Mungu wa majeshi tukubariki na wewe kwanza, kibali chako kae juu yetu. Halafu Bwana tukaweze kupata kibali kutoka kwa wenyeji wa sehemu hii. Hata wale ambao Mungu wa majeshi wako njiani wakija kukaa katika maisha katika sehemu hii, tunaomba kibali hiki kiwafikie. Ewe Bwana, tunaomba baraka ambazo Bwana umetugawa zikafikia hata Mungu wa majeshi mji huu. Tunaomba ufanisi na hata Bwana maendeleo ya mbinguni yakafanyika kupitia mahali hapa. Ewe Bwana, tunaomba hiki kisima ambacho Bwana tunakichimbua siku ya leo kikaweze kuwa Bwana baraka kwa wale wote ambao Mungu wa majeshi watashirikiana nasi na wenye Bwana wanaishi katika mji huu. Asante Yesu Kristo kwa sababu umetukumbalia na yeye Bwana umetufanya wana wako. Siku ya leo Bwana tunapofungua kanisa, enenda nasi kama siku ya kwanza Bwana, hadi wakati Mungu wa majeshi atakapokuja kuchukua kanisa lako. Tunaomba Bwana tukubarike na uwepo wa Roho Mtakatifu kaweze kuwa nasi. Basi Bwana tupe hekima, tupe Bwana maarifa, tupe upendo na hata Bwana uhusiano mwema. Tunaomba Mungu wa majeshi wa Bwana utupatie hata wafanyikazi hii. Naomba Mungu wa majeshi hata neema yako ikatembee nasi katika kila hatua. Asante kwa sababu ya hizi nyayo. Ulisema yeyote ambaye anaeneza injili abarikiwe na apate baraka. Hii miguu ambayo imefika hapa ikaweze kupata baraka. Bwana ya mtu mkubwa, mtoto, hata yule Bwana yeyote aliye hapa, Bwana baraka zao tufikie. Asante uishie milele, na ni katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. I want to welcome our pastor ili atuelekeze. Pigieni makofi. Huyu kwa muda huu atakuwa jicho letu sehemu hii, atakuwa anatuangalilia, akiangalilia Bwana kazi, akifanyia kazi. Mwathani agocwo. Na niĩ njugaga atongoria arĩa ega nĩ arĩa mareraga atongoria angĩ, si mtu kujishikilia kae ni yeye. Tunatumai pia kwa sababu pia amepitia katika college na amepata maarifa, hekima kutoka mbinguni atapata na amepata. So nĩtũretĩkia Ngai nĩekũmũtongoria nĩgetha arere angĩ onake no ume ningĩ atware ũngĩ. Mwathani agocwo. Na njugaga mũrĩithi agĩrĩire gũikara harĩa kiugũ kĩrĩ, ndĩtiguo ndagĩkĩrĩithie kamuthi na ng'ondu cina gũkũ ithuĩ twaire ĩrĩa kwene. So nĩtũrahoya arere andũ angĩ nĩgetha andũ mangĩhota kũrera ng'ondu ici a area ici kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ ici na gũkũ na kĩ area ici, nĩgetha mũndũ ũcio akarora ng'ondu atĩ angĩtwo ũtukũ nĩekũguthũka ho, no ũyũ kamuthi no ahote kũguthũka. So I believe in that, and therefore we believe that he is going to guide us in all that. Koguo arĩ foundation o ta Titus e mwena wa Krete. Nĩtiguo? God bless you. Amen.
Wacheni tu appreciate our overseer. Nadhani Mama Irungu utakuja tusaidiane kwa sababu ya ajili ya kina Shosho. Pili pia wao waweze kusikia wako pale ambapo wanafaa. Wacha tu appreciate Mama Irungu akikuja kuwa mkalimani wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Rũcinĩ rwega ndĩ mũhonoku.
Asubuhi njema, ameokoka.
Jesu nĩ mwathani na mũhonoki wa ngoro yakwa.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Nĩanjĩkĩte maũndũ mega na maũtugi,
Amemtendea mambo mema
na makĩria macio mothe akarĩithia ngoro yakwa.
na zaidi ya yote amemlinda.
Na niĩ ngĩtua matua ma gũtũũra ndwaranaga na mwathani
Amekata kauli ya kutembea pamoja na Yesu
nginya rĩrĩa ngaima mũhuro ũyũ wa riũa.
mpaka wakati atatoka humu duniani.
Reke njuge nĩ ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ mwerũ wa Flat.
Amewakaribisha katika hili kanisa mpya la Flat.
Nĩ wendo mũnene mũno muonanĩtie
Ni upendo mkuu umeonyesha
kwĩrutĩra kuonekana thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ.
kuonyeshana kuonekana katika hili.
Nĩ njũĩ nĩ ngarama nene na kwĩyotha kũnene,
Najua umegharimika sana,
no nĩ njũĩ mũciĩ wa igũrũ twĩna kĩrathimo.
lakini mji wa mbinguni tuna baraka.
Nĩ tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo,
Sababu katika kitabu cha Mitume,
ũngĩthoma Atũmwo 1, Jesu Kristo akĩra atũmwo atĩrĩrĩ,
Mitume 1, Yesu Kristo akawaambia watume,
na rĩrĩa mũkwamũkĩra hinya na nĩwe Roho Mũtheru,
wakati mnapokea nguvu na ndiye Roho Mtakatifu,
nĩ mũgũtuĩka aira akwa Jerusalemu,
mtakuwa washuhuda wangu katika Yerusalemu,
na mũtuĩke aira akwa Judea,
na muwe wasaidi wangu katika Judea,
na mũtuĩke aira akwa Samaria,
na muwe washahidi katika Samaria, hata duniani kote.
ona thĩ yothe. Ngakĩmenya wega tũtirĩ haha by mistake,
Na tunajua ya kwamba hatuko hapa kwa by mistake,
no twĩ haha tũhingie wendi wa Ngai.
lakini tuko hapa tutimize ahadi ya Mungu,
Nĩ tondũ Mwathani ndatũhonokirie
sababu Mungu hakutuokoa
nĩguo tũhunjie kiugo kĩa Ngai Highland peke yake,
ati tuhubiri neno la Mungu katika Highland peke yake,
no atũhonokirie tumagarie kiugo kĩa Ngai thĩ yothe.
lakini alitutuma tuhubiri neno la Mungu duniani kote.
Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuonekanĩte thĩinĩ wa ituba rĩrĩa rĩa Flat
Ndiposa siku ya leo tuko hapa Flat
nĩguo tũhingie wendi wa Jehova.
ili tutimize ahadi ya Bwana,
Na to wa Flat twĩtĩtwo tũhunjie kiugo kĩa Ngai.
na sio hapa tu.
Mwathani nĩeterere tũtambũrũke, tũthiĩ Nyacaba, tũthiĩ Maraba, tũthiĩ Kĩganjo.
Mungu anangojea twende mbali, tuende Nyasafa, tuende Maraba, hata Kiganjo,
Nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire.
sababu hiyo ndiyo kazi Mungu ametuitia.
Ngai atwĩtĩire tũgĩe tũciare maciaro,
Mungu ametuita tuzae mazao,
nĩ tondũ nĩ tũĩ wendi wa Jehova.
sababu tunajua matumaini ya Mungu.
Thĩinĩ wa nĩ ndĩramenya wendi wa Jehova.
Anajua upendo wa Mungu.
Nĩ tũkuona maciaro thĩinĩ wa Flat,
Tutapata mazao katika hili kanisa,
nĩ tondũ ona ũrĩa kanitha ũyũ ũrahandĩkire,
sababu vile hii kanisa ilipandwa
ĩrahandĩkire na bĩba ya Ngai.
ilionekana na pepa ya Mungu.
Gũtirĩ kũng'eng'ana tũng'eng'anĩte.
Hatujang'eng'ana ndio ipatikane.
Ithuĩ Ngai okĩte aigĩte maũndũ mothe raini.
Mungu amekuja akilainisha kila jambo.
Nĩ tondũ ona mũthenya wa Friday rĩrĩa tuokaga,
Hata siku ya Friday wakati tulikuwa hapa,
tũgĩũka nĩgetha tũharĩrĩrie nĩgetha hwaĩ-inĩ tũke kesha.
ili tukikuja kuandaa ili jioni tuwe na kesha,
Twarĩ na my brother Martin
walikuwa na brother yake Martin
na tũrĩ na wabacia witũ, tũgĩũka nĩgetha tweherie indo
na hata wapasia wetu. Wakikuja ndio waondoe vitu,
na tũgĩthambie kanitha na tũrĩhe thitima, ona tũtekĩte tũtarĩhĩte nyũmba,
hata waioshe ili kanisa, hata walipe stima kabla
Tũrahunjia.
Hili jiji tutahubiri.
Ndĩreraga brother Martin, angĩkorwo gũtũgarimu gũkaga magũrũ,
Alikuwa anaambia ndugu yake Martin, kama itatugharimu kukuja miguu, tuko tayari.
we are ready for. Angĩkorwo gũtũgarimu baiki,
Kama tugharimu kukuja na motorbike, tuko tayari.
nĩ twĩharĩirie. Yatũgarimu ngari, nĩ twĩharĩirie.
Kama ni gari, tumejiandaa.
He ũndũ ndĩreraga arĩa twarĩ nao
Alikuwa anaambia wale walikuwa nao
thĩinĩ wa mũthenya wa Friday, ngĩrĩkĩrĩria nĩguo njĩte praise and worship.
katika siku ya Friday, ili akimalizia ndio aite praise and worship.
Ndĩrameraga atĩrĩrĩ, nona hau wĩikarĩire ũkiumbũra Jesũ nĩ mwathani,
Alikuwa anawaambia, unapo umekalia ukikiri Yesu ni Bwana,
nĩ kũrĩ mũndũ wagarimĩkĩire thogora
kuna mtu aligharibikia hiyo deni ili wewe upatikane.
nĩgetha we woneke, akĩhotha kũhunjia kiugo kĩa Ngai, akĩhotha mathaa make, akĩhotha mbeca ciake.
Akajitoa kuhubiri neno la Mungu, akajitoa masaa yake, akatoa hata pesa zake.
Ona ndũgatuĩke mũhonoki mwĩyendi,
Hata usio mwokovu mtu anajipenda,
garamika nĩgetha ũkĩoneke,
gharimika ndio mwingine apatikane,
nĩguo ũthamaki wa Ngai wongerereke.
ili ufalme wa Mungu uongezeke.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Koguo ihoya rĩakwa kanitha wa Ngai, tũnyitĩrĩre kana gaka, tũkanyitĩrĩre na mahoya, na no karĩrũgama, nĩ tondũ Ngai e muoyo.
Ombi langu kanisa la Mungu, tushikilie huyu mtoto, tukashikilie na maombi na katasimama, sababu Mungu ako hai.
Ũmũthĩ tũrambia na kĩrathi kĩmwe
Leo tunaanza na darasa moja
nĩgetha mwĩtĩkie nĩ bĩba ya Ngai.
ili mjue ni favor ya Mungu.
Nyũmba ĩno ti ciringi igĩrĩ cihũthĩkĩte gwaka,
Hii nyumba sio shilingi mbili imetumika kujenga,
no rĩrĩa obacia tuokire nake,
lakini wakati ofasia walikuja,
mwene nyũmba atwĩrire atĩrĩrĩ, nyinyi mukikua mnabomoa ukuta, mukikua mnabomoa ukuta, nĩ tondũ Ngai eho.
mwenye nyumba alituambia, nyinyi mkiwa wengi mukomora ruthingo, mwakurakura mukeheria kau kangi, sababu Mungu wako pamoja.
Na tũregwatĩra ciea
Na tunajishikia plot katika hili jiji, sio mioyo peke yake.
thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, to mĩoyo mĩtheri gũkũ no tũraka kĩgongona permanent, nĩ tondũ Ngai e muoyo.
Huku tunajenga cathedral sababu Mungu ako hai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tũnyitĩrĩirwo nĩ roho wa Ngai na twĩrĩndĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na tũtirĩ na guoya, nĩ tondũ Ngai eraga arĩa othe etaga,
Tumeshikiliwa na Roho wa Mungu na tuko tayari kuhubiri neno lake. Hatuna uoga, sababu alikuwa anawaambia wale wote anawaita, usiogope, usiogope.
don't fear, don't fear. Werwo nĩ ũroka kũhunjia, tiga kuona thabarĩ kwĩna marengirwo mĩtwe nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthereme.
Ukiambiwa ni wewe unakuja kuhubiri, usione umbali. Kunao walikatwa vichwa ili injili ya Bwana ienee.
Johana maikagio nyũngũ-inĩ ĩratherũka,
Yohana walikuwa wanatumbukizwa kwa nyungu iko na maji,
magaikio thĩinĩ nĩgetha makane Jesũ.
wanatumbukizwa huko ili wamkane Yesu.
Hĩndĩ ĩyo nyũngũ ĩtherũkĩte thubu ũguo, no rĩrĩa yumaga nyũngũ-inĩ ĩyo,
Wakati hiyo maji imechemka, lakini akitoka katika ile nyungu
arũgama aumaga akiugaga Jesũ nĩwe Ngai.
alikuwa anatoka akisema Yesu ni Bwana.
My friend, kanitha wa Ngai, ta rekei tũhunjie kiugo kĩa Ngai,
Rafiki yangu, kanisa la Mungu, wacheni tuhubiri neno la Mungu, sababu sisi ndio wana wa Mungu.
tondũ nĩ ithuĩ ira mwathani. Nĩ ũndũ wa mathaa, ndaigua njihũrĩirwo nĩ roho wa Ngai
Sababu ya masaa, anasikia amejawa na Roho wa Mungu, anasikia tu kuhubiri.
nginya ngaigua kũhunjia tu. Ta reke twĩte praise and worship moke matũtware hau hangĩ.
Praise and worship, karibu. Amen.
You alone, you are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha, you Turn to three neighbors, unaweza ambia moja tu hapo karibu na yeye.